Ijumaa hii ya tarehe 15 Agosti, macho ya dunia yalielekezwa Alaska ambako marais wa Marekani na Urusi Donald Trump na Vladimir Putin wamekutana ana kwa ana kujadili vita vya Ukraine na pia makubaliano ya amani na diplomasia kutumika. Huu ni mkutano ambao wengi wanasema unaweza kuwa mwanzo wa mwisho wa vita hiyo ya muda mrefu, lakini bado kuna maswali mengi zaidi ambayo ni mazito yanaendelea kuulizwa. Je, Putin atapendekeza nini? Lakini pia Trump atakubaliana na masharti gani? Hayo ni maswali ambayo watu wengi walikuwa wakiuliza. Sasa kutokana na mkutano huu ambao umefanyika siku ya tarehe 15, Trump anasema hakuna makubaliano, lakini wamepiga hatua kubwa baada ya mazungumzo na Putin. Rais Donald Trump wa Marekani amesema yeye na Putin wamekuwa na mkutano wenye tija na kwamba wamepiga hatua kubwa, ambapo pia Trump na Putin walizungumza kwa pamoja jukwaani kwa takriban dakika 10. Wote wawili walionyesha ishara ya mazungumzo mema waliokuwa nayo wakati wa mkutano wao wa faragha, ingawa ulimalizika bila makubaliano madhubuti. Putin alisema ana nia ya dhati katika kukomesha mzozo huo ambao alielezea kuwa ni janga, lakini alisema Urusi inahitaji sababu za msingi za mzozo huo zitatuliwe kwanza, na akaonya Ukraine na Ulaya hazipaswi kuhujumu mazungumzo hayo. Putin pia alielezea mkutano huo kama mahali pa kuanzia kwa utatuzi wa mzozo huo, huku akisema uhusiano wake na Donald Trump ni imara na kukubaliana na madai ya mara kwa mara ya rais wa Marekani kwamba vita haingeanza ikiwa angesalia madarakani baada ya uchaguzi wa mwaka 2020. Kwa upande wake, Donald Trump alisema bado kuna mambo mengi ambayo hawajakubaliana na hakuna makubaliano hadi maafikiano yawepo, na kuongeza kuwa hawakufikia walipotaka ila wamepiga hatua kubwa sana. Wakati pia Trump alisema wamekubaliana mambo mengi lakini machache bado yamesalia, akiongeza kuwa ni muhimu zaidi, bila kutaja hasa ni nini ambacho kimesalia kilicho zungumza ama walipokuwa wakizungumza, ambalo hilo ni la muhimu zaidi. Trump amemalizia kwa kusema kuwa uwezekano mkubwa ataonana, kwamba kuna uwezekano mkubwa wataonana tena na kiongozi wa Urusi hivi karibuni, huku Putin akijibu kuwa wakati ujao watakutana Moscow, ambapo huko ni Urusi. Sasa maswali yamekuwa mengi sana kwamba kwa nini uhusiano wa Putin na Trump unaonekana kudorora, wakati huo huo pia wanaonekana wakithibitisha kwamba wako imara, ambapo hapa sasa namzungumzia bwana Vladimir Putin ambaye yeye amezungumza ya kwake akisema kwamba uhusiano wake kwa sasa na rais wa Marekani ni imara, huku akisema kwamba pia ana nia ya dhati katika kukomesha mzozo huu ambao alieleza kuwa umekuwa ni janga kubwa sana sana sana. Sasa ndo iko hivyo. Mtazamo wako uko vipi? Niandikie maoni yako chini ya video hii. Nilikwambia nitakueleza zaidi. Sasa story ambayo itafuatia ni story ambayo ilionyesha ndege ya Marekani ambayo inajulikana kwa jina la B2. Ni ndege kubwa ambayo ilifanya mashambulizi pia kule Iran, ambapo tuliweza kuona ikishambulia vinu vya nyuklia kule Iran, ambapo wakati wako pale uwanja wa ndege wa Alaska, basi zilionekana kupita, jambo ambalo liliibua maswali mengi sana kwa watu na wachambuzi wa masuala ya kisiasa kwamba ile ni ishara gani? Hilo ni swali ambalo watu wengi walikuwa wakijiuliza. So nitakuletea majibu yake hapa hapa. Endelea kusubscribe na kuturn on alama notification.